Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Video iliyokuwepo mbele yako hapo inamuonyesha bibi ambaye anaishi na mjukuu wake kwa shida sana ama kwa mateso sana kutokana na ulemavu ambao aliokuwa nao mjukuu wake. Na lengo la kufanya hivi ni kutamani kuweza kumsaidia bibi huyu kutokana na changamoto ambazo amekuwa akizipitia yeye na mjukuu wake, hasa ukiangalia familia nyingi ambazo watoto wanazaliwa walemavu zinakuwa zinaleta utata katika familia hiyo, lakini bibi huyu amejitolea kwa moyo kuweza kumtetea na kumlea mjukuu wake kwa hali na mali na kuhakikisha hata kama na ulemavu huo basi aweze kukua na kupata mahitaji yote kamili. Sasa baada ya kuzungumza naye tumeguswa kutokana na mambo ambayo anapitia mtoto huyu, na bibi huyu hakutaka kuongea mengi sana kwa sababu anasema mengi ni siri ya familia, lakini ambacho kinahitajika zaidi ni mtoto huyu kuweza kusaidiwa, mtoto huyu aweze kusaidiwa na kupata kiti cha kutembelea. Nisipende kuongea mengi, niweze kumwacha kwanza bibi aweze kuongea, alafu kisha tutaendelea na maneno zaidi.
Mimi sipendi kutaja jina langu. Kama mnavyoniona niko na huyu mtoto. Huyu ni mjukuu wangu, anaitwa Baraka. Toka amezaliwa amezaliwa na matatizo. Nimepita kwenye changamoto nyingi sana nikiwa nikimtibia huyu mtoto. Lakini mpaka sasa hivi mnapomuona anashika miaka 6, hawezi kula peke yake, kukaa wala chochote vile. Maybe mimi ni muda wote ni kukaa na huyu mtoto, kumlea huyu mtoto. Kwa hivyo changamoto kubwa napitia huyu mtoto. Kwanza ndugu wasikilizaji, kama mnanisikia kuhusu mtoto, ningeomba msaada wenu huyu mtoto apate kiti. Kwa sababu mara nyingine mimi huwa nachoka kumshika. Akila ibidi nimshike kama hivi mnavyomuona, nikimweka chini chakula anatapika. Kwa hivyo ndugu wapendwa wasikilizaji, kama mnavyoniona, nahitaji msaada mkubwa wa kutoka kwenu, mtoto apate kiti na huduma nyingine. Kwa sababu hata vyakula vyake anavyokula pia vina bei. Vina bei vyakula vyake anavyokula kama mnavyomuona. Sasa na mimi hapa sina kazi, niko tu nakaa na mtoto. Sawa, nashukuru ndugu na jamaa wananisaidia, lakini bado huduma ya mtoto panahitaji huduma kubwa sana, msaada hasa kuanza kiti, apate kiti cha kukalia mtoto na mimi nipate kupumua. Wakati mwingine nachoka kifua, mgongo, mikono, jinsi ya kumshika nachoka. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kumweka mtoto hai na afya njema, na mimi mwenyewe pia ameniweka katika hali ya uzima na afya njema, naweza kumshika kila siku, kumbeba. Namshukuru Mungu. Kwa hivyo ninayo mengi sana kuongea, lakini ndugu wasikilizaji, mnaponisikia siwezi kueleza mengi, ila kama mnamuona mtoto na mimi hapa, basi yoyote anaweza kuchangia chochote kama anaweza, na Mungu aendelee kuwagusa katika mioyo yenu, mnaweza kusaidia mtoto apate kiti na huduma nyingine kama pampasi na vitu vingine kama vyakula nini. Nahitaji msaada kutoka kwenu.
Naam, nadhani umemsikia bibi huyo akiwa pamoja na mjukuu wake ambaye ana miaka 6 na alizaliwa na ulemavu ambao mpaka sasa hivi yupo naye pamoja. Anachokiomba si kikubwa, hasa kwa sisi ambao tuna viungo kamili na tuna uwezo wa kupambana katika maisha yetu. Anachokiomba ni mtoto huyu aweze kupata kiti ambacho kitamsaidia kuweza kutembea ama kufanya vitu ambavyo vitakuwa vinamsaidia yeye pia katika maisha yake ambayo anayo kwa sasa. Si jambo kubwa. Hivyo basi kama utakuwa umeguswa, tunaomba uweze kuwasiliana na Eko TV ili kuweza kuunganishwa na mama huyu ambaye anahitaji msaada wako. Anahitaji chochote kitu ambacho kitaweza kumsaidia mwanae ama mjukuu wake aweze kupata kiti cha kuweza kutembelea. Nikukumbushe uendelee kufuatilia vyema Eko TV na kuweza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii zetu, na kuweza kufikiria na kutazama na kutambua vitu gani ambavyo unaweza ukajifunza kupitia maisha ama kupitia jamii ambacho kinaendelea. Asante sana.
Mimi sipendi kutaja jina langu. Kama mnavyoniona niko na huyu mtoto. Huyu ni mjukuu wangu, anaitwa Baraka. Toka amezaliwa amezaliwa na matatizo. Nimepita kwenye changamoto nyingi sana nikiwa nikimtibia huyu mtoto. Lakini mpaka sasa hivi mnapomuona anashika miaka 6, hawezi kula peke yake, kukaa wala chochote vile. Maybe mimi Mimi ni muda wote ni kukaa na huyu mtoto, kumlea huyu mtoto. Kwa hivyo changamoto kubwa napitia huyu mtoto. Kwanza ndugu wasikilizaji, kama mnanisikia kuhusu mtoto, ningeomba msaada wenu huyu mtoto apate kiti, kwa sababu mara nyingine mimi huwa nachoka kumshika, akila ibidi nimshike kama hivi mnavyomuona, nikimweka chini chakula anatapika. Kwa hivyo ndugu wapendwa wasikilizaji, kama mnavyoniona, nahitaji msaada mkubwa wa kutoka kwenu, mtoto apate kiti na huduma nyingine, kwa sababu hata vyakula vyake anavyokula pia vina bei, na bei vyakula vyake anavyokula kama mnavyomuona. Sasa na mimi hapa sina kazi, niko tu nakaa na mtoto. Sawa, nashukuru ndugu na jamaa wananisaidia, lakini bado huduma ya mtoto panahitaji huduma kubwa sana, msaada hasa kuanza kiti, apate kiti cha kukalia mtoto na mimi nipate kupumua. Wakati mwingine nachoka kifua, migongo, mikono, jinsi kumshika nachoka. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kumweka mtoto hai na afya njema, na mimi mwenyewe pia ameniweka katika hali ya uzima na afya njema, naweza kumshika kila siku, kumbeba. Namshukuru Mungu. Kwa hivyo ninayo mengi sana kuongea, lakini ndugu wasikilizaji, mnaponisikia siwezi kueleza mengi, ila kama nilivyomuona mtoto na mimi hapa, basi yoyote anaweza kuchangia chochote kama anaweza, na Mungu aende kuwagusa katika mioyo yenu, mnaweza kusaidia mtoto apate kiti na huduma nyingine kama pampasi na vitu vingine kama vyakula nini. Nahitaji msaada kutoka kwenu.